ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الأشهاد. إخوة الدين والعقيدة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي الضعيفة بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Waja Mwenyezi Mungu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu ambayo ni dhaifu mno, kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu. Unwani ya khutba yetu ya leo ni unwani iliyoanza kwa swali linalosema kaifa ajid zawjatan salihatan au zawjan salihan. Hii ndio unwani ya khutba ya Ijumaa ya leo. Tunakusudia kuzungumzia na kujadili swali linaloulizwa hapa, kaifa ajid zawjatan saliha, ni vipi nitapata mke mwema, au zawjan salihan, au mume mwema. Swali hili ni miongoni mwa maswali ambayo yatasaal biha kathir min annas, hasatan alladhina yatlubuna aziwaj. Maswali kama haya mara nyingi yanaulizwa kwa watu ambao wapo katika pilka pilka za kutafuta mke mwema. Sasa wanakuwa wanajiuliza, nitafanyaje niweze kumpata mke mwema? Ikiwa ni kijana anajiuliza swali hilo, ikiwa ni binti naye anajiuliza kaifa ajid zawjan salihan, ni vipi nitapata mume mwema? Kwa ni swala ambalo linawahusu haswa wale ambao hajaoa, lakini ambao tayari washaoa wenyewe watajua humo, je, huyu niliye naye ni mke mwema, ni mke bora, au aksu dhalika, au ni kinyume na hivyo. Kwa hivyo leo katika khutba yetu ya leo tutalijadili swala hili, ni vipi nitampata mke mwema na ni vipi nitampata mume mwema, kwa sababu inna rahata dunia, hakika raha ya dunia ni kule kupata mke mwema au kupata mume mwema, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ad-dunya mataa, dunia ni starehe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ad-dunya mata'u, dunia jamanini ni starehe. Wa khairu mata'i dunya almar'atu as-salihah, na raha iliyo nzuri ya dunia, yani mtu aliyepata raha ya dunia ni yule aliyejishindia mke mwema. Fanaili zawjati saliha, kule kujipatia mke mwema, tajlibu sakina, kunaleta utulivu fil hayati, katika maisha. Yani wewe ukijaliwa ndugu yangu ukapata mke mwema, mbona umepata utulivu katika Maisha, kama qala taala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha. Yani wewe ukioa ukapata mke mwema, basi utapata sakina. Lakini utakapoona kwamba umeoa, yani mafhumu mukhalafa, kinyume chake, ya kwamba umeoa lakini hakuna sakina, hakuna utulivu, basi hapo huna mke wewe, kama inavyoashiria aya hii kinyume chake. Kwa hivyo kule kupata mke mwema basi ni sehemu ya mafanikio yako ya kidunia, na umepata raha iliyo nzuri iliyoje hiyo ya kuhimidiwa. Wa bilaksi, lakini kinyume chake kule kupata mke ambaye si mwema, basi kutaleta mambo yafuatayo, ya kwamba adamu sakina, wewe hutopata raha, hutopata utulivu katika maisha yako. Ushurudu dhihni, na pia utakuwa na msongo wa mawazo. Unatembea barabarani ukiwa na mawazo, mbona mke wangu imefikia hadi anafanya hivi, mbona iko hivi, mbona ni kiwango. Kwa hiyo shurudu dhihni, unakuwa na msongo wa mawazo kila mara. Ni wangapi wamegongwa kwa ajali wakiwa akili zao zinafikiria majumbani mwao, mume wake anamfanya hivi, labda mke wake anamfanya hivi, kwa sababu ya kutopatikana mume mwema au mke mwema. Kwa hiyo kutaleta ule msongo wa mawazo, wayusabibu alfurqa, na pia inaweza ikafikia hata mkatengana kwa sababu ya uovu wa mke au kwa sababu ya uovu wa yule mume. Watashattat usra, na pia familia ile huenda ikasambaratika kwa sababu ya uovu wa mke au uovu wa yule mume. Wasuu akhlaqi alawlad, na pia watoto, mbali na nini, pia watoto watakuwa na tabia zilizo mbaya kwa sababu ya uwepo wa mke muovu au uwepo wa mume muovu. Watikhadhi al-akhdan, na pia itapelekea sasa, kama ni mume anaweza akajitafutia mahusiano ya nje, akajikuta anafanya uzinzi, anafanya zinaa ilhali ana mke, kwa sababu adamu wujudi mar'atu saliha, kwa sababu huyo mke ambaye anaye si mke mwema, imempelekea sasa huyu mume yattakhidhu al-aqdar, anajitafutia mlango wa kando. Ikiwa ni mwanamke naye inaenda ikapelekea pia naye akaingia katika uzinzi, kwa sababu isui khuluqi zauja, kwa sababu ya yule mume si mume mwema. Na pia inachangia suu tafahum, kule kupatikana mke ambaye si mwema kunaletea suu tafahum katika ile ndoa, sintofahamu kila mara purukushani katika ile ndoa. Wa fikratul intihari, inaweza ikapelekea mtu hata kuamua kunywa sumu au kujinyonga kwa sababu ya uwepo wa mke mwovu ambaye si mwema au mume ambaye si mwema. Fakam min arrijal, ni wanaume wangapi ambao walikwisha kunywa sumu au walikwisha jinyonga kwa sababu ya kuwa na mke ambaye si mwema. Alimfumania mke wake kwa mambo fulani hayakumpendeza katika moyo wake, akaamua afadhali anywe sumu, akaamua afadhali ajinyonge. Kwa sababu gani? Bisui khuluqi zauja, kwa sababu mke huyu ambaye anaye si mke mwema. Wa kam min al-usra, ni familia ngapi ambazo zilikwisha sambaratika kwa sababu ya uwepo wa mke ambaye si mwema au mume ambaye si mwema. Wa kam min al-aulad, na pia ni watoto wangapi ambao tabia zao zilikwisha haribika kwa sababu ya haramu na uharibifu wa yule mke ambaye alikuwa si mwema au yule mume ambaye alikuwa si mwema. Kwa hivyo wewe hapo, ikiwa halijakupata hili, Tulilolitangulia kulisema, hujapatwa ya kwamba una mke lakini hujapatwa na haya tuliyosema, basi wewe huenda umepata mke mwema, lakini kuna mwenzako yule ambaye ana mawazo kwa sababu ya mke wake aliye naye. Ikiwa ni mwanamke naye ana mawazo kwa sababu ya yule mume ambaye si mwema aliye naye. Kwa kama halijakupata hivi, limempata mwenzio. Fazaujatu ghaira saliha, mke ambaye si mwema na mume ambaye si mwema, hum sumun fi zawjia, wao ni kama sumu katika ndoa hasatan, na pia ni sumu katika jamii umuman, kiujumla. Falikay la naskuta fi hadhihi shabaka, ili tusije tukaanguka katika mtego huo, katika wavu ule, tusije tukajikuta tumenaswa na tukajuta baadaye na tukasema ya laita mimi singelioa, ya laita afadhali singeliolewa. Kama ndoa ni hivi, basi afadhali ingelibaki hivyo. Kwa hivyo kama hatutokuwa makini na kuangalia ili shamba linalosikia linauzwa, kuweza kuliangalia ni shamba la aina gani na linamea mioto ipi, basi mbona tutajuta. Wajua Allah subhanahu wa ta'ala shabaha almar'a, amemfananisha mwanamke ni kama konde, ni kama shamba. Allah katika Qur'an anasema nisaukum harthun lakum, wake zenu ni kama konde zenu, yani ni kama mashamba hivi. Wewe umesikia shamba linauzwa, lazima utaenda ulikague kwanza, yenyewe litangaza, alafu linauzwaje, alafu liko vipi na mabonde au linapandika nini? Mbona huwa tunakagua? Mbona tunapoenda sokoni tunataka kununua kitu tunakagua, tunakuwa makini. Huyu anaangalia hivi, anabadilisha na anaangalia, kwa sababu asije akanunua kitu kibovu. Vivyo hivyo mke, unapo wewe wataka kuoa, inapo wewe wataka kuolewa, lazima ikaguliwe, iangaliwe, vinginevyo tusipochunga huyo kati nataka nini? Iko kule nje. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amefananisha wanawake ni kama mabonde, kama shamba. Hiyo shamba huwa lina ukaguzi wake. Wewe unapotaka kununua shamba unaliangalia mabonde iko vipi, na pia unapotaka kupanda unajua siku za kupanda ni lini na ni mmea gani ambao utakao kupanda. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbi walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, ardhi iliyo nzuri hutoa mimea mizuri, lakini iliyo mbaya inatoa mioto mibaya. Kwa hivyo wewe kama hutolizingatia hili na wewe ukaamua kulichukua lile shamba bila kuangalia, je, linaota, je, lina, basi utakuja juta kwa haya ambayo tuliyoyatangulia kuyasema kule nyuma. Kwa hivyo tusipoyazingatia haya kabla ya kuoa, tukaangalia mke mwema anapatikanaje, tunampataje, basi baadaye ndio sasa tunalia, hii si ndoa, hii ni ndoani jamani. Mbona tuliambiwaga zamani kwamba tukioa tutatulia, tukioa tutapata utulivu, mbona mimi sipati utulivu? Ni kwa sababu ya kutozingatia haya yaliyosemwa na wanachuoni ya kwamba haya mambo takriban kama sita ndiyo yatakayokupelekea kuweza kupata mke mwema. Mke mwema, nadhani kabla ya Ijumaa kule tu, Ijumaa moja tuliwahi kueleza mtu mwema yuko vipi. Je, ni kule kuonekana anaswali sana ndio mwema au anasoma Qur'an? Si kipimo hivi. Almuhimu, Kwa hivyo tunaanza kutaja na tunaanza kujibu lile swali linaulizwa, ni vipi nitapata mke mwema, ni vipi nitapata mume mwema, kwa watu ambao wanataka kuingia katika swala la ndoa. Na haya ni yale yaliyotajwa na wanachuoni, yanatakiwa yazingatiwe na yachukuliwe kwa jicho la uangalifu mno, kwa sababu ni swala ambalo linahusu jamii kiujumla. La kwanza, kaitajida zaujatan saliha au zaujan salihan, ili upate mke mwema au mume mwema, wewe mwanamke, ijtahid an takuna salihan, kwanza kuwa mwema wewe, kwanza kuwa mwema wewe. Sio wewe unataka mke mwema, sio wewe unataka mke mwema au mume mwema, lakini wewe haumo katika huo wema. Kwanza ili upate mke mwema au mume mwema, jiulize, je, wewe ni mwema? Kwa sababu chema na chema kitakuja kutana. Allah subhanahu, kwa kuthibitisha haya, Allah subhanahu wa ta'ala asema alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu litayyibina wattayyibuna litayyibati. Allah alikwisha pangilia hivi, alkhabithatu lilkhabithina, wale waovu wa kiume watakutana na wanawake waovu, watakuwa bora moja, na wale wanaume wema watakutana na wanawake wema. Unaona, kwa hiyo ili upate mke mwema, hebu jiweke katika wema, kuwa mwema, basi Allah atakujalia na wewe uweze kupata mke mwema. Ndio maana unaona hata katika Qur'an Allah amepiga kabisa eti kibaya na kizuri kiweke pamoja. Afanajalu almuslimina kalmujrimin, je, watu waliojisalimisha kwa Mungu, je, watakuwa sawa ni waeke pamoja na watu waovu? Ma lakum kaifa tahkumun, haiwezekani kuhukumu hivyo ya kwamba mtu alikuwa mwema akawekwa pamoja na mwovu. Am najalu almuttaqina kalfujar, je, nitawaweka wacha Mungu wawe pamoja na waovu? La hasha. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib wa yaj'ala alkhabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'a fayaj'alahu fi jahannam. Allah asema liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, Allah atakuja changanua kibaya na kiovu, kiovu kiende kando na chema kiende kando. Wayaj'ala alkhabitha ba'dahu ala ba'd, na vile viovu vitawekwa pamoja juu ya pamoja. Kwa viovu vitaendana na viovu. Kwa ndugu yangu, wewe kama muovu, jua utakuja patana na mke muovu. Kwa kama wewe ni muovu katika mitandao, unatafuta wanawake, utakuja patana na mke ambaye pia ni wa mitandao. Na lidhalika, ndio maana kullu man zana qabla ziwaji, kila aliyefanya uzinzi, aliyezini kabla ya ndoa, basi faqad yubtala bilaili zania, naye atakuja patwa na mtihani, kupatwa na mke ambaye ashazidiwa, kwa sababu asema azina deni, zina huwa ni deni, huwa ni deni, lazima uilipe, ima binti yako au mtu ambaye ni wakaribu mke wako. Kwa hiyo mara nyingi wale wazinzi huwa wanapatana wao kwa wao. Azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika. Allah asema katika surati Nur, mzinifu atakuja olewa na mzinifu. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa una mambo ya nje uzinzi, mbona utakuja angukia na mwanamke ambaye tayari pia wewe ukimsimulia maneno zako, nilikuwa kijana, nilikuwa nikifanya, naye anakuambia yake, mimi pia ilikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo unakuwa bora moja. Unaona, jitahidi uwe mwema, yaani jiweka wema naye wewe uje uangukie katika mke mwema, lakini biaini itibari. Hapa tunaposema jitahidi uwe mwema ili upate mke mwema, haimaanishi 100% ya kwamba kumbe nikiwa mwema Basi nitapata mke mwema. Pia hili sio kiujumla. Unaweza ukawa mwema lakini ukaangukia muovu, kwa mifano ambayo Allah mwenyewe ameeleza katika Qur'an. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala sema, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata nuhin wa imra'ata Lut. Mfano, Nuhu ni nabii mwema, Lut ni nabii mwema, lakini wake zao wao, mke wa Nuhu alikuwa muovu, mke wa Lut alikuwa muovu. Unaona, kwa hivyo haijalishi, lakini hii laisa ghaliban, sio aghlabu, yani kila ukiwa mwema unapata, ni nadira, yani mara moja moja. Kwa hiyo ndio maana tunasema haimaanishi kwamba ukiwa mwema basi ndio utapata mke mwema. Unaweza ukawa mwema na ukapata mke mwovu, kama vile Lut, yeye alikuwa na mke ambaye si mwema. Nuhu alikuwa na mke ambaye si mwema, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala asema fakhanatahuma, wake hawa wawili walikuwa wanawafanyia waume zao hiana, adharata al-iman wa akhfata al-kufr, walikuwa wanawadhihirishia imani waume zao ni watu wema, kumbe akhfata al-kufr, wanaficha ukafiri ndani. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, kule kuolewa na watu wema hakuwa faidi chochote eti watetewe mbele ya Mungu. Wa bilaksi, Firaun alikuwa ni mtu mwovu, lakini alimshindia mke mwema. Angalia Asia binti Muzahim, mrata Firaun. Allah ameeleza katika surati Talaq, mrata Firaun aliolewa na Firaun. Kwa Firauni ambaye ni mume muovu, lakini amejishindia mke mwema. Kwa hivyo haya tunayasema ya kwamba jitahidi uwe mwema upate mke mwema, ni nadra kuweza kuangukia mtu mwovu, isipokuwa mara moja moja. Kwa hivyo hili ni la kwanza ambalo limeelezwa na wanachuoni. Njia ya pili ya kupata mke mwema au mume mwema, adua ila Allahi binaili zawjati saliha, ni kule kuomba. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie upate mke mwema. Sio wewe unatumia akili zako. Wewe unaweza kuona ni mwema, kumbe si mwema. Unaona? Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu akusaidie kwa hili. Ndio maana hata katika upatikanaji wa watoto, omba. Angalia Nabii Ibrahim katika Qur'ani, Allah asema alikuwa rabbi habli mina salihin, rabbi habli mina salihin, e Mola mlezi nipe mimi katika walio wema. Yaani kile utakachojijalia ni watoto ni mke, wawe ni wema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitawaitikia. Kwa muombe Mwenyezi Mungu akujalie upate mke wema au upate mume mwema. Unaweza ukasoma dua kama hii, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ni dua iliyosoma katika surati Al-Furqan. Watu wema ni wale huwa wanasoma dua hii, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ewe Mola wetu mlezi, tupatie sisi katika wake zetu na katika watoto wetu tunaowapata qurrata a'yun, kiburudishacho macho. Yaani tukiona macho yanaburudika, nikimwangalia mke wangu macho yanaburudika, nikimwangalia mtoto qurrata a'yun, waja'alna lilmuttaqina imama. Kwa dua kama hizi tusiziache nyuma, tuwe tunaziomba. Allahumma arzuqni azawja as-saliha allati tu'inuni ala amri dini wa dunyaya, ewe Mola mlezi niruzuku mimi mke mwema ambaye atanisaidia mimi katika mambo ya kidini na mambo ya kidunia. Ni moja kati ya dua ambazo wanatakiwa wanaotaka kuoa waombe Allah awajalie wapate wake wema. Lakini hata hivyo, la tatu, annadhuru ila al-usra, ili kupata mke mwema, hebu angalia familia ya huyo mke unayetaka kuoa, angalia hiyo familia ikoje.
Hili pia limewekwa kama ni zingatio kubwa. Usiende kujitwalia mke pasina kujua chimbuko lake liko vipi, kwa sababu lile chimbuko huwa lina athari, linaleta athari katika ndoa. Ni wangapi sasa hivi wanajuta? Kwa hivyo ndio maana hata tuliwahi kutaja mababu wa kale walikuwa wanakuwa makini kwa kijana, kijana wangu usioe mlango ule, usioe mlango ule. Ni jambo ambalo linazingatiwa katika kisheria kabisa. Wewe usiangalie tu mke, mimi naangalia huko, angalia huko, angalia huko, shimo limetoka wapi, shina lake limeanza wapi. Usije wewe ukaoa, wewe ukaangalia, kumbe matatizo yanaanza huko. Kwa hiyo ndio maana utawakuta waume wengine wallahi nilimuoa, lakini kumbe matatizo yote ni kule kwao, matatizo yote ni kwa hivyo wewe inahitajika uangalie asili. Ukiona kivuli cha mti kimepinda, wewe utakapoona kivuli cha mti kimepinda, wewe usiangalie hicho kivuli, sema hichi kivuli kina hebu uangalie huo mti, uangalie mti, ala, kumbe ni mti ndio umesababisha kupinda huko. Kumbe ule mti ukinyooka, mbona kivuli cha nyooka? Kwa hivyo lawama si kivuli, lawama ni mti ndio wenyewe uliopinda. Unaangalia asili. Kwa hiyo kunapotokezea kasoro katika ima ni mke, hebu angalia chimbuko, usiangalie tu ni huyu. Unaona, ndio maana hata katika somo la malezi ya watoto, unapoona mtoto ni mwizi, mbona huyu amepigwa, hebu angalia, hebu fuatilia, hakuna babu yake ambaye alikuwa mwizi. Je, wewe baba ulikuwa mwizi wewe? Hebu jiulize, alafu waulize mama, unaweza ukapata jibu, sio kumkuja ile mtoto na kupeleka sio wapi polisi. Almuhimu, jambo hili linahitajika uangalie. Ndio maana utaona mashallah, nitaenda kuoa katika nyumba ile, familia ile wamehifadhika na dini, wameshikamana na dini. Kwa hiyo inaangaliwa pia familia, lianna nabia sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile hadithi ambayo kila mara pia tumekuja kila tukiitaja, baadhi wanachuoni wanasema ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi. Takhayalu ila nutfatikum fa inna al-irqa jassas, hebu angalieni ni wapi mtakapomwaga manii yenu, unamwaga wapi? Kwa sababu mshipa wa ukoo unaathiri, mshipa wa ukoo unaathiri. Ndio maana utaona mtu anaenda hospitali ambaye haya maradhi ya kiukoo haya, hii pressure ni ya ukoo, hii sukari ni ya kiukoo, amradhi wiradhia. Unaona, al-irq dasas. Kwa hiyo kuna tabia fulani zinarithiana. Ndio maana utaona hata katika jamii watu wanajua watu fulani, kabila fulani, au wana mdomo sana, watu fulani huwa wako hivyo, yaani ni tabia hiyo iko katika family. Kwa hiyo lazima uangalie family jamii katika kabila ile au koo ile ni koo ya aina gani, ni koo iliyostaarabika, iliyoshikamana na dini. Kwa hivyo hivi ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu kuna tabia za kiwirathia, tabia za kurithi. Tabia za kurithi unaambiwa hizi ni ngumu kurekebisha. Utamrekebisha mke mpaka utachoka wewe, utamrekebisha mume mpaka utachoka, kwa sababu ni damu iko hivyo huyo. Unaona? Kwa hivyo anadhuru ila al-usra, ili kumpata mke mwema, hebu angalia familia. Allah asema dhurriyatan ba'dhaha min ba'd, kizazi kinarithiana hicho kwa hicho. Ndio maana utaona mitume kizazi chao kilihifadhika. Dhurriyatan ba'dhaha min ba'd, ni kizazi kinazaliana hichi kwa hichi, hichi kwa hichi. Kwa hiyo kuwa makini. Hili ni jambo la tatu ambalo ili kupata mke mwema, hebu kwanza idadishi familia ya yule mke. Wabillahi tawfiq. Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Unwani ya khutba yetu leo ilikuwa ni vipi nitapata mke mwema au ni vipi nitapata mume mwema. Tumetaja alama ya kwanza na ya pili na ya tatu. Njia ya nne ya kuweza kujua mke mwema au mume mwema, asema as-sual ila man yuhituha min ar-rufaqa wal aqriba. Hebu jaribu kuwauliza watu wanaomzunguka yule binti, watu wanaomzunguka yule kijana, marafiki wa karibu na pia familia wa karibu. Hebu anza kuulizia fulani yuko vipi. Unaona, ukifeli hapo utajuta.
Mshairi anasema kwa sababu tabia ya mtu kwa bahati nzuri huwa haifichiki, hata uifiche lazima itakuja julikana. Binti fulani akiwa sehemu fulani, yule twamjua yuko hivi na hivi, fulani bana twamjua yuko hivi na hivi, kwa sababu tabia ya mtu huwa haijifichi. Mshairi anasema wa mahma takun inda mri'in min khaliqa wa in khalaha takhfa ala nnasi tu'lami, kivyovyote vile mtu akiwa na tabia fulani hata akiificha, ipo siku ile tabia itajulikana. Unaona? Kwa hivyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kama jambo hulijui, hebu jaribu kuulizia, sio kutumia akili yako tu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kama jambo hulijui, hebu waulize wanaojua. Yule binti nataka kwenda kumposa. Sasa utaenda kwake muulize, wewe ni mwema? Atakwambia mwema. Unaona? Sasa waulize watu waliokaa nao sana, wamuonaje fulani yuko vipi? Fulani yule ni mzuri lakini ana mdomo sana, aswali lakini ana maudhia, kama vile ile hadithi iliyotaja masahaba walikuja waka ya Rasulullah, kuna mwanamke mashaallah anafunga usiku anaswali, lakini ana mdomo sana. Tunaambia huyo ni wa motoni. Sasa huku kutafuta ushauri ni muhimu. Ndio maana kuna sahaba mmoja wa kike aitwa Fatima binti Qais radhiallahu anha, alifatwa na wanaume takriban kama watatu, wote wataka kumwoa, wataka kuleta posa. Usama ibn Zaid na pia Muawiya na Abu Jahl, watu watatu hao. Sasa huyu mwanamke akaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, amekuja kwangu Usama asema ataka kunioa. Pia akaja Muawiya ataka kunioa, Abu Jahl naye pia ataka kunioa, na ni watu ambao unawajua wewe, mimi siwajui, ni masahaba wako. Hebu nielezee wakoje, nioleke na nani? Kwa sababu mwanamke huyu hawajui vizuri, anamuuliza mtu ambaye anakaa nao na anawajua vizuri. Wajua Mtume akamwambiaje? Akamwambia, ama Umayya, ama Muawiya fasaluhu, huyu Muawiya wewe humjui, hana chochote, ni maskini. Wa ama Abu Jahl, tahadhari, huyo anapiga wanawake. La yadha asahu an atiqihi, aondoshi fimbo yake juu ya bega, yani kinaya kama anatandika sasa. Ankihi Usama, kubali olewa na Usama ibn Zaid, olewa. Sasa hapo tunajifunza. Kwa hivyo ni muhimu, lazima uangalie tulipokosea. Ukifeli hapa wewe ukatanguliza mapenzi, akishapenda huko, basi baadaye ndio uko mbele unaibuka yasiyohimiliwa mwisho wake. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwauliza wanaomzunguka, tabia yake haijifichi, itajulikana. Kwa hiyo unaona Mtume anamwambia Abu Jahl, yeye anapiga sana, Muawiya ni maskini, oleka na. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kutafuta ushauri. Hawa na fulani fulani wanamjua, hebu niulizieni yule kijana yuko vipi? Lazima watakwambia fulani, mashallah, zungumza kwake wako hivi, yuko hivi, utaelezewa. Kwa hiyo ni muhimu hili. La jambo la tano, annahu ila man yurafiquha, hebu angalia huyu binti ambaye wataka kumuoa, huyu kijana ambaye anataka kukuoa, man yurafiquhu, marafiki zake ni kina nani? Huwa anatembea na nani? Ni muhimu kuangalia grupu anayojiweka, ile grupu anayojiweka ndio utaweza kutafsiri huyu ni nani. Ndio maana Waarabu zamani walikuwa wakisema akhbirni man tusahibuhu ukhbiruka man anta, niambie marafiki zako nitakwambia wewe ni nani. Fa inna tuyura ala ashkaliha taka, kila ndege anatembea na kikundi chake. Ukimwona kurabu yuko pamoja na makurabu wenzake, kisigi pamoja na visigi vyenzake. Kila ndege anatembea na grupu lake. Kwa hivyo unamwangalia grupu gani anatembea nalo huyu, utaweza kujaji na kujua yuko katika kundi lipi. Unaona, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almaru ala dini khalilihi, rafiki yuko pamoja na tabia ya rafiki mwenzake.
Falyanzuru ahadukum man yukhaliluhu, kila mmoja aangalie ni nani atakayemfanya rafiki, sababu wote mnakuwa bora moja. Unaona, kwa hivyo wewe angalia anatembea na nani, nani rafiki yake, wakoje au marafiki, basi utaweza kujua kupata jibu la huyu ambaye anataka kuoa au anataka kuolewa ana tabia ipi, kwa sababu kama tulivyotangulia katika ile aya, alkhabithatu lilkhabithin, viovu vinakuwa na viovu vingine. Ndio maana hata wewe ukiwa mwema ukikaa pamoja na mtu mwovu unahesabika ni mwovu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mathalu jalisi sui wa jalisi salih, mfano wa mtu anayetembea na marafiki wabaya ni kama na rafiki wazuri ni kama yule muuza miski na yule nafikiri anayepuliza vyuma. Kwa hiyo ukitembea na muuza miski, ima atakupaka harufu nzuri au utapata harufu nzuri kutoka kwake. Ukitembea na yule, ukikaa na yule ambaye anachomelea vyuma, utapata harufu mbaya au atakuchomea nguo zako, utakuwa kama yeye. Kwa hiyo ndio maana inaambiwa ukitaka kuoa, kwanza angalia yule unayetaka kumuoa marafiki zake ni kina nani, utaweza kujua hivyo. Ndio maana utaona mimi namuoa lakini anashikamana na nikitoka yani vijiweni wazungumza kusaidia wanawake wenzangu, wewe utaweza kujua hivyo. Sadisa, la sita, hili nalo liongezwa kwa kumalizia, ingawa si la msingi zaidi, lakini ndivyo tulichukulie hivi, anadhuru ila libasi au almandhar, pia unaweza kuangalia nguo na namna ya uvaaji wake na mandhari yake, inaweza ikakuhukumu na kuweza kujua huyu ni mwema. Wakati mwingine sio 100%. Kwa hiyo mtu mimi akaja labda ataka kuposa binti yangu, akija ana marasta na kitambaa si ndio cha mwarisho, suruali amevaa nusu, huyu tayari tunamhukumu, sijui tutaweka mwema au wewe mwenyewe utamjali, utaweza kujua yuko katika kundi lipi. Kwa hiyo haya mavazi na mandhari ya mtu vile anaonyesha yanamhukumu. Watu wema nuru yao inaonekana. Kwa hivyo wasema pia, hebu angalia uvaaji wako. Kwa hiyo wewe unataka kuoa mke, hebu angalia haya mavazi anayovaa akitoka nje, labda anavaa nguo ambazo hazina stara, tayari wewe hukumu huyu yuko hivi. Sababu umirna an nahkuma bidhawahir, tumeambiwa tuhukumu dhahiri ya moyo tunamwachia Mungu. Sisi tukikuona uko hivi dhahiri yako tunakuhukumu vile tunavyokuona, yale ya ndani tunamwachia Allah. Kwa hiyo angalia mavazi anayovaa huyo binti, angalia mandhari yake yako vipi, basi utaweza kutambua kama ni wema au ni mwovu. Lakini kuwa makini, siku hizi kuna watu wanawavalia watu ngozi za kondoo, lakini nyoyo za mawiki. Wazada ba'dhuhum, la mwisho wengine waliongeza anadhuru ila al-ismi, hebu angalia jina lake. Jina pia linaathiri. Angalia anaitwa nani. Tunaona hata nishawahi kusikia wengine majina wanaitwa nani au wana shida shida sana. Sasa haya majina katika sheria wasema laha taathiri, yana athari fulani katika. Ndio maana wahenga wa zamani wa Kiarabu walisema nusu ya jina lako ni wewe, yani tabia ya jina lako nusu ya tabia yako, yani jina lako limechukua nusu ya tabia yako, ndio jina. Ndio maana unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akibadilisha majina ya baadhi ya maswahaba. Unaitwa nani? Anaitwa fulani, badilisha hili jina. Wakana yatashaa biasmaa asayia, na Mtume alikuwa anaona kama nusu majina ambayo si mazuri. Wayatafaal biasmai hasana, na pia anaona uzuri kwa majina yale mazuri, yani akiona mtu ana jina zuri, mfano awe anaenda sehemu njiani anakutana na mtu, waitwa nani? Mimi naitwa Sahali. Oh, mashallah, huko unakokwenda huko mambo yatakuwa sahali. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na masahaba wataka kwenda kufanya umra, makafiri wakawazuia, Hakuna kuingia Maka, ikabidi wabakie pale jangwani, sehemu inaitwa Al-Hudaybiyah, wakakaa pale. Wale makafiri wa Maka wakasema lazima tuandikiane mkataba kati ya sisi makafiri wa Maka na nyinyi Waislamu. Sasa makafiri wakamtuma bwana mmoja, alipokuja pale, yeye ndio msimamizi wa uandishi wa mkataba. Mtume akamuuliza waitwa nani? Akasema naitwa Sahal. Sema basi mambo yatakuwa sahali. Akasema ibada. Na pia alipokuwa anakula kwenda Maka Madina, akiwa na Abubakar njiani, alikutana na bwana mmoja akamuuliza waitwa nani? Sema sasa mambo yatakuwa sahali. Abubakar sahul, akamwambia ya Abubakar sahula amruna, Abubakar mambo yatakuwa sahali, tukutana na Sahal. Kwa hivyo yatafaal bi asma, alikuwa anaona majina mazuri yana athari nzuri. Ndio maana unaona hata kampuni inapotaka kuanzisha wanaangalia ni jina gani tuipatie hii kampuni, na kila kitu, kila duka utaona lazima duka, sijapatapo kuona labda nando labda vibanga, kila duka nataka, kwa nini jina hili jina lina, kwa sababu majina yana athari, yana athari. Unaona, tuliwahi kuja kuzungumzia mada ya majina katika khutba moja ambayo inaathiri mpaka watoto. Za kupatia mtoto jina hilo ndilo likawa ni tatizo lake la maisha yote. Kwa hivyo lizingatiwe hili pia. Ni vizuri kuangalia huyu unayemuoa, huyu anayekuoa anaitwa nani, isije ikawa anaitwa Shida bin Tabu, ukawa unaziita katika maisha yako. Baadaye itabidi mke wangu kubadilishe hili jina. Unaona, kama vile sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza waitwa nani? Akasema mimi naitwa Saab. Saab, Saab. Sasa wewe nabadilisha jina lako, nataka uitwe Sahal. Siwezi kubadilisha jina nililopewa na wazazi wangu. Kwa hiyo akabaki Saab, maana yake ugumu. Huyu kijana aliendelea kuishi maisha yake. Yule sahaba anayepokea hii hadithi anasema maisha yake yalikuwa magumu mpaka alipozeeka akawa anasema ya laita ningelibadilisha hili jina, limenitaabisha mno. Kwa hivyo almuhimu, haya ndio mambo saba ambayo wanachuoni wameeleza. Ukitaka kupata mke mwema au mume mwema, basi angalia mambo haya saba, yazingatie mno, basi utaweza kujitwalia mke ambaye ni mwema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.